Pia wana Kino Boys watakuwa wanacheza na Young Africans majira ya saa 10:15 katika uwanja wa Kinondoni pale Complex.
Jijini Dar es Salaam.
Pale watakuwa na game, watakuwa wanacheza. Lakini pia Tanzania Prison na wao pia watakuwa dimbani kucheza na Namungo, ni hiyo hiyo tarehe 14. Unajua bana, hiyo siku bana, siku ya wapenda nao watu watapata burudani. Kwa hiyo na Namungo pia watakuwa dimbani majira ya saa 10:15 muda kama huo. Sasa hiyo ni michezo ambayo itapigwa kwa hiyo kesho. Kwa hiyo kesho bana itakuwa ni wasaa wa burudani, bandika bandua.
Bandua.
Tutakuwa tunakutana hivyo. Bana, kuna michezo ambayo imepigwa kama tunafuatilia zaidi mashindano haya ya vijana. Sawa? Vijana chini ya umri wa miaka 20. Sawa?
Naam.
Kuna michezo yao ambayo inaendelea, na jana kulikuwa na mchezo kati ya Namungo, timu ya vijana walikuwa wanacheza na Simba, na mwisho wa siku Simba wakashinda bao 1-0. Lakini pia JKT Tanzania ilikuwa anacheza na KMC na mchezo kamalizika kwa sare ya bao 1-1. Fountain Gate ameshinda dhidi ya Ken Gold, lakini Coastal Union naye pia akishinda wakitoshana sare na Tanzania Prisons katika mchezo huo wa jana. Kwa hiyo hiyo ni michezo, ilikuwa ni michezo ya kundi B, lakini michezo ya kundi A pia ilikuwa ni kati ya Mashujaa walikuwa wanacheza dhidi ya Pamba Jiji na matokeo yalikuwa ni Mashujaa wameshinda bao 5-3. Kumbuka haya ni mashindano ya vijana, narudia tena watu wasije kachanganya wakasema ni hizi timu senior. Lakini pia Tabora United ameshinda bao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, Azam FC mabao 5-0 dhidi ya Dodoma Jiji, Young Africans bao 6 dhidi ya Singida Black Stars. Umeona matokeo ya vijana. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, Samuel Lucas, bado siku 8 bana tushuhudie mchezo sawa, kati ya Tanzania pamoja na Equatorial Guinea.
Naam. Kati ya
Hii ni michezo kwa wanawake lakini ya kuqualify WAFCON kama mnakumbuka.
bado siku 8. Ah.
Kwa hiyo bado siku 8 tuingie dimbani, mchezo ambao utapigiwa hapa Tanzania katika uwanja wa Azam Complex.
Ndio.
Itakuwa ni tarehe 20 ya mwezi huu wa pili, majira ya saa 10 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo kutakuwa kuna mchezo huo. Bana, hii nakupa bana, anasema kwamba yawezekana mafanikio yakachelewa, lakini kwa sababu ya mipango ya Mungu itatimia tu kama Mungu amekuandikia hivyo.
Naam. Tuwe taratibu, inawezekana.
Bana, Inawezekana mafanikio yakachelewa au mtu akasababisha kwa namna moja au nyingine kuchelewesha mafanikio yako, lakini kama Mungu amepanga ipo, lazima itafanyeje?
Ipo.
Itakuwepo tu na itatokea. Bana, hii sikuweki wazi, ila nakupa kwa sababu dili bado halijatimia kwa 100%.
Ndio. Naam.
Sawa, hii nakupa tu, nafikiri kwa sababu na wewe ni mfuatiliaji wa masuala ya soka utaelewa ni nani hapa ambaye namzungumzia bana. Kuna kijana mmoja, sawa, kuna kijana mmoja
Ndio. Mmoja.
kutoka Mwanza, sawa, kutoka aliuwasha sana.
Ndio. Mwanza
Baada ya kuwasha sana bana, akiwa bado kijana kwenye soka, akiwa bado kijana, yani ndo anajitafuta, ila akauwasha sana.
katika soka. Kwenye soka. Aha. Ndio.
Sasa akatakiwa na mmoja wa majiant hao wawili wa Kariakoo.
Kati ya Simba.
Akatakiwa na mmoja.
Aha.
Lakini sasa kama unavyojua bana, kama huna ndugu mbele kidogo, mara nyingi inakuwa ni changamoto, au kama huna kipato mara nyingi inakuwa ni changamoto, hasa sisi ambao tunatokea maeneo ya nje kidogo, familia zetu hazijulikani yani.
Naam.
Familia zetu ndio zile ambazo tunatarajia sisi tukitoka ndo zijulikane.
Ndio.
Umeona? Dogo alikuwa anauwasha. Sasa bana, baada ya kuonekana na uwasha, amefika pale kwenye ile trial, wasema kwamba wachague, dogo akauwasha vizuri, lakini kwenye kuchagua sasa wakamwambia sasa wewe bana kiasi kadhaa ili tu
Tukuchukue.
madalali wale. Umeona? Sasa kwa sababu alikuwa hana na nini? Umeona? Kwa sababu alikuwa hana, basi wakafanyeje? Wakamweka pembeni, akapita mtu mwingine. Sasa bwana mdogo baada ya kuona vile alipata hasira sana, akasema yani kwa uwezo nilionao, yani anachukulia mtu ambaye haingii hata mara mbili kwangu. Sawa?
Ndio.
Yani hata yani kwa uwezo wangu nilionao haingii hata kidogo. Basi dogo akafanyaje? Akarudi. Akafika akajichekecha, akapata
Kiasi.
timu fulani. Basi maisha yake yakaanza. Baadaye akawa ameingia upande wa pili kwenye Timu ya upande wa pili kati ya wale mahasimu wale wawili.
Upinzani.
Baadaye akajichekecha kawa amepata nafasi kule. Sasa ilikuwa kila wakikutana na huko ambako walimkazia anakaza kweli yani. Sasa na hasira nao.
Mtanitambua.
Mtanitambua, mtanikoma. Si mlinikataa? Mtanikoma. Umeona bana, kawa anapelekea moto kwale anawasumbua.
Ndio.
Sasa kwa nini nasema hivi? Kuna taarifa zipo, anataka kuwa wa pili, Mtanzania wa pili kwenda Iraq.
Bwana,
Kwenda
Iraq.
kule bana. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zinaendelea. Kwa hiyo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu naweza kumsikia Mtanzania wa pili kwenda Iraq baada ya Simon Msuva
Chekeshwa bana. Bwana, ndio huyu jamaa ambaye alikatalia kutokana na hali yake kuwa duni.
kwenda Kwa hiyo huenda mambo yakawa hivyo. Kwa hiyo sisi tunamwombea kila la heri. Kwa hiyo tuamini kwamba katika maisha bana,
Yeah. Sasa wakati unataka kumaliza Gervas, nikupe nyingine ni kuongezee hiyo.
unaweza naam. Naam, naam, naam.
Inawezekana umezungumza issue ya mafanikio. Inawezekana wewe umezaliwa ukakuta kwenu tayari umezaliwa katika familia ambayo mambo yapo.
Kila kitu kipo.
Kwa hiyo utakuwa unaendeleza hiyo familia.
Naam.
Lakini pia inawezekana wewe ukawa umezaliwa ukakuta hamna hata kitu kimo.
Hamna chochote yani. Yaani wewe ndio unakuja kuwa foundation.
Lakini pia inawezekana ikawa umepata bahati, sawa, una yale pepa zile karatasi unazo, una degree, una masters yako, ikakusaidia kuweza kufika kule kwenye ndoto zako.
Okay.
Sasa wewe ambaye umezaliwa ni kwamba wewe ndio unatakiwa ufight kwa ajili ya hivyo vitu. Either sawa, upate ujuzi, ukipata ujuzi uje ujitengeneze, ujishape, ndio uanze kuingiza nini? Mpunga. Kwa nini nakwambia hivyo? Kuna watu ambao wameshazaliwa kwao vitu vipo, na kuna huyu ambaye ana fight yeye mwenyewe kuja kukomboa nini?
Familia.
Familia. Kwa hiyo watu kama hao, yani waacheni, wanakuwa wana hasira balaa. Yani acha
Alikuwa na hasira.
balaa.
Na ndio maana kila shilingi akiipata lazima ipangie malengo.
Bwana,
Tofauti na wenzetu ambao wamezaliwa kila kitu kipo. Kwa sababu Yesu anajua vipo, hajui vimpatikanaje.
kipo.
Kwa hiyo unajikuta hawa ni watu wawili tofauti.
Umeona
Lazima uwe na hasira kupambana ili afikie malengo.
Acha.
Na mara nyingi watu kama hao Mungu huwa anawaangalia.
Ndo hao sasa, kwamba ndo maana nataka nikwambie hata huyu Mnyamwezi ambaye alikaziwa mara ya kwanza, ndio maana wakaniambia kwamba zikikutana mahasimu wale wawili anakaza ile ile, lazima aoneshe ni kwamba nyie ndio mtaka kuniwekazia mimi nini kauzibe, acha nikuonyeshe.
Wanakaza vibaya kweli.
Kwa hiyo hizo zipo bro, yani kwamba wale ambao wanakwenda kutafuta majina ya familia yao kwenao makini sana yani.
Zipo. Nao makini sana.
Ukimsaidia atakukumbuka huko atakapokwenda, ila ukimkazia pia hatakusahau.
Atakukumbuka sawa sawa. Atakukumbuka pia kwamba uliwahi kumkazia.
Lakini atakuja kuonyesha, umeona Tambua lazima afanye nini, arejeshe.
Sawa. Sawa sawa. Bana, jana kulikuwa na playoff ya UEFA Champions League. Kulikuwa na mchezo kati ya Club Brugge alikuwa anacheza na Atalanta na mwisho wa siku Club Brugge akashinda mabao 2-1, lakini AS Monaco amepoteza jana kwa kufungwa na Benfica bao 1-0. Celtic alikuwa anacheza na Bayern Munich na mwisho wa siku Bayern ameshinda bao 2-1, wakati Feyenoord alikuwa anacheza na AC Milan, Feyenoord akishinda bao 1-0. Bana, ligi kuu ya Uingereza pia jana ilipigwa. Everton walikuwa nyumbani wakicheza na Liverpool na mwisho wa siku mchezo ukamalizika kwa sare ya bao 2-2. Wakati Championship pale Uingereza pia imeendelea.
Ndio.
Bristol City alikuwa anacheza na Stoke City na Bristol City ameshinda mabao 2-0, wakati Burnley alikuwa anacheza na Hull City, Burnley ameshinda mabao 2-0. Lakini Plymouth alikuwa anacheza dhidi ya Millwall na mwisho wa siku Plymouth alikuwa ameshinda mabao 5-1. Lakini Sunderland pia na Luton Town, Sunderland akishinda mabao 2-0 na Swansea City akipoteza kwa kufungwa bao 1-0 na Sheffield Wednesday. Sheffield United pia alikuwa anacheza na Middlesbrough na mwisho wa siku Sheffield United akishinda mabao 3-1. Lakini West Bromwich Albion alikuwa anacheza na Blackburn Rovers na Blackburn Rovers ameshinda mabao 2-0 katika michezo hiyo ya jana. Kwa hiyo hayo ni machache kati ya yale ambayo tulikuwa nayo kwa asubuhi ya leo.